Mtazamaji wa CMB Bright TV, nakushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kuwa nasi kwenye mwendelezo wa simulizi hii ya kijana Yamungu, kijana wa Kitanzania aliyepitia misukosuko, changamoto mbalimbali, vioja. Maisha haya yapo ni ya kweli, watu wengi wanapitia sana katika mambo kama haya. Hii ni sehemu ya 12. Sehemu ya 11 tulishia Yamungu akiwa anakimbia, yupo na kiboksa sasa. Yeye anaelekea nyumbani. Mama alimchukuliaje kijana wake kumuona yupo katika muonekano ule, hali ile? Unadhani nini ambacho kiliendelea? Hii ni sehemu ya 12 Yamungu. Karibu. Baada ya mama kukuona upo na kiboksa, unadhani mama alikuchukuliaje au ni kitu gani ambacho kiliendelea?
Kwa muda ule mimi sikujua nini kiliendelea kwa sababu nilivyofika tu nikaa nimejikuta nimepitiwa na usingizi mzito sana.
Mm.
Kwa nilivyolala baadaye ndo nakuja kuamshwa. Mimi nakuja kuamshwa labda nikajua huenda ni saa 8 za usiku.
Mm.
Nakuja kuangalia hivi kumbe nimelala hata nusu saa haijaisha. Ndo nikaja nikashtuka.
Mm.
Kwa hiyo nakuja kushtuka naona kama mwanga dirishani, nikajua huenda mimi nililala mpaka kesho yake.
Mm.
Nasema umepita sasa hivi hapo huko 1 2 3. Kwa mama aka kama anauza kama amepanic umekuwa yani analalamika kama anaona kama yani unamuona mtu analalamika lakini ana uchungu ndani yake imekuwa kwaje.
Mm.
Nikashindwa hata namna ya kumuelezea. Unajua nikaona hakuna sababu ya kumjaza vitu vingi sana mama. Ikabidi nikamwambia bwana nilichokutana nacho ni hiki na hiki na hiki, lakini sielewi mpaka sasa hivi na mimi kimechotokea.
Mm.
Kwa ile hali mama akawa ni mtu mara nyingi ikitokea ile swala anakuwa ni mtu wa kutanguliza kwanza maombi mbele. Tunaomba and then labda mimi nikiwa sawa basi ye tunaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo tukaendelea tu na shughuli pale kama za huku na huku za nyumbani. Kwa mwisho wa siku nakumbuka nilimtafuta bro
Baada ya turudi nyuma kidogo, baada ya wewe kurudi nyumbani ukiwa katika hali ile ya kukimbia sasa, baba alisemaje au nini ambacho alikizungumza kutokana na hali ile?
muda ule narudi baba hakuwepo, ila alipata tu zile taarifa za mtaani kwamba unajua watu walikuwa wanazungumza sana, mtoto fulani imekuwa hivi na hivi. Ni taarifa zilisambaa kidogo.
Mm.
Kwa hiyo yeye zilimkuta mtaani, alikuwa anakunywa kahawa.
Mm.
Kwa hiyo alivyosikia tu vile alikuja tu kama akamuuliza mama. Alimuuliza mama tuko pamoja, lakini ibidi mama akamvuta pembeni, ikabidi akaongee naye yeye kama yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alivyomalizana huko mimi sijajua, hakujaga tena kunidadisi chochote. Naona akabakia tu ananiangalia basi hivyo.
Mm.
Kwa baada ya hapo maisha yalivyoendelea, kuna siku nikampigia bro pia nikamuelezea, ikazidi tena kumuuma bro kwa nini imekuwa kuwa hivyo.
Mm. Mm.
Kwa ndo akawa anawaza sasa kama ni hivyo mwisho siku hata kama umeshaenda Mwanza imekuwa hivi, sasa nitasema kwamba hata unakuja huku Dar es Salaam basi itakuwa ndo vile vile, unaona.
Mm.
Kana shindwa kuelewa. Kwa mwisho siku mimi nakumbuka siku moja niliamua tu nikasema ngoja tu niishi tu maisha ya nyumbani ya kijijini basi nikubaliane na hiyo hali.
Mm.
Kwa nakumbuka siku moja mzee wangu aliniambia tuondoke polini huko kwenye yale mashamba hapo nilikuwa na kaa zamani kipindi kile. Yes.
Mm.
Kwa tukaenda kule, mzee wangu kwa mara ya kwanza akanionyesha vitu ambavyo akaniambia hichi kitu kwenye familia yetu wewe ndo nakuonyesha kwa mara ya kwanza, hata mama yako hichi kitu hakijui.
Mm.
Akaniambia ni mashamba yangu, akanionyesha misingi alikuwa amesimika, ameweka mawe, amepiga zile chata zile.
Mm.
Akaniambia ni mashamba ambayo mama yako hayafahamu. Hata leo hichi kitu naongea hapa ni kweli mama hafahamu kile kitu.
Mm.
Kwa akaniambia kuna hali fulani tu imenifanya mimi nikwambie kwa sababu kuna hali naiona mbele.
Mm.
Sikujua kwa nini ananiambia hivyo.
Mm. Ilikuwa kama fumbo.
Kama fumbo, yes.
Mm.
Ila akaniambia mimi baba yako natamani nikuone umerudi kwenye ile shule ya vipaji. Aliponiambia tena hivyo akazidi kama kunichanganya, akaniambia mimi kwenye ile shule huwezi kunirudisha, labda nipeleke kwenye vitu vingine.
Mm. Mm.
Akakaa akanihusia vitu ambavyo vinazidi kunichanganya. Akaniambia mwanangu, mimi nataka niuze baadhi ya mashamba hapo unavyoona nimekuja huku kuna mtu anakuja tumuuzie mashamba.
Mm.
Nataka urudi mjini ukaendelee na masomo yako ya nini? Ya kuchora.
Mm.
Nikamwambia basi sawa. Kwa huwezi kuamini tumekaa pale tumepiga piga story, tuko msituni mbali, yani ni mbali sana kiasi kwamba kumetulia, mtu akikwambia kitu chochote una feeling unakuwa na ile hali ya kutulia ukamuelewa vizuri.
Ni mbali na nyumbani yani. Mm.
Kwa alinihusia vitu vingi sana mzee wangu, swala paka ya wanawake na nini. Kwa mara ya kwanza mzee anakaa anaanza kukuhusia vitu ambavyo hujawahi kuvisikia kokote.
Hujawahi kuvisikia.
Nika muda mwingine narudisha yale akili kwenye movie kwamba mzee akiwa anafikia hatua anakuja kukuhusia kwamba huenda labda anakaribia kufa. Nikaa nawaza vitu vingi sasa kwa wakati huo, anawaza nini?
Wakati ule. Mm.
Nikasema hapana. Kanambia Kuwa tu msiri sana, na ikitokea hiki kuwa ni mtu shujaa wa kufanya hiki na hiki. Na ndo mtu alizidi kunihimiza sana, sana kwamba hata kama utafanya chochote mtangulize sana Mungu mbele yako, lakini neno Yesu lisije katika popote pale unapoona kabisa umefeli kufanya jambo lolote.
Mm. Sawa. Mm.
Ndo mtu aliyezidi kunipa imani hiyo. Mwisho wa siku tumefanikisha ile swala, ameuza shamba, amemkabidhi pesa, tukarudi. Yeye akaniambia kwamba nifue nguo nijiandae, kesho kutwa nianze safari ya kurudi mjini, pesa kashapata. Kwa mwisho siku mimi nimefua nguo, nimemaliza kila kitu. Kesho yake baba anaamka anaumwa vibaya. Unajua kuumwa vibaya, yani sio ile tena ni kama eti kwamba ni utani, anaumwa kweli, hawezi akafanya chochote.
Mm. Ghafla tu. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumehangaika sana kumtibisha, ina maana ile hela ikaishia kwenye matibabu.
Mm.
Imeishia kwenye matibabu. Kwa bahati mbaya ndio hivyo, hatukuweza kufanikisha zoezi lile, ikabidi tukawa tumeomba mpaka msaada kwenye makanisa na nini, tukamsafirisha mjini.
Mm. Mm.
Yes, alivyopelekwa kule mjini ikashindikana, akarudishwa tena kijijini.
Mm.
Baada ya kurudishwa kijijini ikabidi sasa alikuwa anaendelea na matibabu.
Na alikuwa anaendelea na matibabu.
Kwa baada ya kurudishwa tena kijijini ikaonekana atibiwe kwa njia mbadala.
Mm.
Kwa ndo tukampeleka kwa wataalamu hawa, lakini bahati mbaya hata yule mtaalamu ambaye tulimpeleka kule alikutana na vipingamizi vingi sana baada ya kuwa anamtibia mzee wangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu unasikia walivyomfuata wakamwambia kwamba akiendelea kumtibia basi wao watamuua yeye.
Mm. Mm.
Kule mtaalamu akawa ametuita akatuambia kilichotokea.
Mm.
Alivyotuambia vile akasema mimi siwezi. Kwa hiyo ameniletea milioni 20 kwamba nimuue mzee, siwezi kumuua kwa sababu ni rafiki yangu.
Mm.
Kwa
Na ni wakina nani hao walikuwa wanataka kumuua mzee?
aliwataja majina na miongoni mwao alikuwa ndugu zetu na mmoja wapo alikuwa mdogo wake, lakini siwezi kumtaja ni nani.
Mm.
Yes, aliwataja, alivyomaliza kuwataja hatukuwa na namna ya kufanya chochote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa nimepotezea hivyo. Ya, na mwisho wa siku nakumbuka mzee wangu tu aliniita akaninongoneza. Alichonongoneza nakumbuka ananiambia usije kulipiza kisasi chochote kama itatokea umeona kimetokea chochote kwangu.
Mm.
Usiinue mkono, usifanye chochote. Ukiinua mkono unalipiza kisasi kwa mtu yoyote, basi kitakachokukuta ni kibaya.
Mm.
Ishi kwa kumwamini Mungu. Akaniambia mimi siwezi kufa kwa uchawi, ila nitakufa pale kwa sababu nimeshamuomba Mungu, yeye ndo anipumzishe.
Mm. Mm. Mm.
Akaongea vile unajua anaongea mtu unalia lakini huwezi ukafanya chochote kwa wakati huo.
Unalia kwa mm.
Akaniambia usije ukalipiza kisasi. Kwa ilivyoshindikana tena pale ikabidi akarudishwa mjini kwamba akafanywa operation. Akafanywa operation ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Mm.
Kwa sababu mimi
Na ni ugonjwa gani ambao ulikuwa unaona unamsumbua mzee?
wao walikuwa wanasema alikuwa na tatizo la utumbo ulikuwa umejikunja.
Mm.
Yes, kwa alikuwa anafanya operation wanarudia.
Mm.
Kwa alivyoenda kule mzee, nakumbuka mimi nilikuwa nimebaki na familia nyumbani, watoto wale wadogo wadogo zangu. Kule alikuwepo mama na mkubwa wangu ambaye nilikuwa nimemfuata.
Mm. Mm.
Kwa mzee mara ya mwisho simu yake ya kumsikia ilikuwa ni kwamba alipiga simu akawa anahitaji kuongea na mimi.
Mm.
Akaniambia fanya uwezavyo vyovyote vile, natakiwa wewe kesho mimi nikuone tu.
Mm. Yaani uende hospitali.
Yes, lakini sio rahisi kwa sababu ni sehemu ujiandae upate nauli upande boti uende mjini.
Mm.
Nikamwambia baba mimi nitakuja kesho. Lakini kumbe bahati mbaya kile kitu, yes, haikuwa rahisi kwa wakati ule nakumbuka.
Mm.
Ilikuwa ndo kauli yake ya mwisho kwangu mimi.
Mm. Mm.
Yes, kwa mara ya mwisho asubuhi nakuja kuamka asubuhi kama saa 2 hivi nasikia mamangu mdogo anatoka huko chini huko anapiga kelele, anaita ya Mungu, ya Mungu, analia, mtu anakuja analia.
Mm.
Yes, kwa mara ya kwanza alilia kwa muda mrefu, tukawa tuelewi kwamba anacholilia ni nini.
Analia nini? Mm.
Tumeshamforce atuambie kwamba kuna nini kinaendelea.
Mm.
Lakini mwisho wa siku, yes, nakumbuka hapo kilichotokea, alisema baba yako hatupo naye tena.
Mm. Mm.
Tena kwa
Tuishie hapa. Mtazamaji wa CMB Bright TV, asante sana kwa kuendelea kuifuatilia simulizi hii ya kusisimua. Simulizi ambayo ukiendelea kuifuatilia sana na inazidi kukusisimua kwa hisia, mambo magumu ambayo aliweza kuyapitia Yamungu ni mazito sana ya kuweza kuyafahamu. Ilikuwa ni sehemu ya 12. Usikose mwendelezo wa sehemu ya 13 juu ya simulizi hii inayomhusu Yamungu. Hata mimi mwenyewe naumia sana jinsi ambavyo Yamungu anazidi kusimulia kwa hisia changamoto ambazo aliweza kuzipitia kwenye maisha yake. Hii ni CMB Bright TV, asante sana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.